Mwaka fulani pale Uwanja wa Taifa ilikuwa ni mechi ya maana sana, ila kilichotokea pale kilinichukiza sana. Watanzania tumekosa uzalendo, hatuwezi kuvilinda vya kwetu vilivyojengwa kwa ajili yetu. Viti viling'olewa na geti likavunjwa. Tumeharibu cha kwetu wenyewe kwa ujinga wetu. Tulikuwa hatuna kiwanja cha maana. Yule mzalendo mwingine anaye ambaye aliitwa dikteta alisimama kidete na uwanja ukapatikana. Lakini Watanzania wenzangu, tunakosa uzalendo. Je, mnakumbuka gari la mwendo kasi lilivyopigwa mawe na kuharibiwa vibaya? Je, mmesahau pia kituo cha polisi kilivyochomwa moto pale Bunju? Yaani tunashindwa kusimamia vya kwetu, tunaviharibu vya kwetu wenyewe ili tukimbilie Ulaya. Tukirudi hapa kwetu Tanzania, vidole juu, tunagombania kanga na mama zetu. Watanzania, tujengeni nchi yetu. Ulaya tutaenda kutembea tu. Unatoka hapa kwenda kutafuta mafanikio Ulaya, wakati wa Ulaya wanakuja kutafuta mafanikio Tanzania. Maisha na mafanikio yapo hapa hapa nchini kwetu. Cha msingi, kauli ya rais ya hapa kazi ifanyiwe kazi kwa vitendo na si maneno. Tuweni wazalendo halisi wa nchi yetu, tuijenge nchi yetu kwa kuchapa kazi, sio vijiweni. Mzalendo halisi, ninaumia, naumia juu ya nchi yangu, kwa watu wasiokuwa na uzalendo na nchi yetu. Kila miaka, kila siku, kila miaka tunalalamika, kiongozi huyu mbaya, kiongozi huyu mbaya. Hakuna kiongozi asiyelalamikiwa, lakini ni kutokana na uvivu. Kama tungekuwa na jitihada, wala tusingeweza kulalamika. Tubadilikeni, tuweni wazalendo halisi kwa nchi yetu, ili tuijenge Tanzania yetu kwa pamoja. Sauti ya mzalendo halisi imesikika, basi naomba muisikie na muielewe.